Taa.
Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amewataka wanawake wenye nia ya kujitosa katika ulingo wa siasa kujiandaa kupigania nafasi zao kwenye uwanja unaotawaliwa na wanaume. Akihutubia wanawake viongozi wakati wa kongamano lililoandaliwa na shirika la kimataifa kuhusu maendeleo la Uswidi, yani Swedish International Development Cooperation Agency, katika hoteli moja hapa Nairobi, Wavinya amesema wanawake barani Afrika bado wanakabiliwa na changamoto si haba katika ulingo wa siasa. Akisimulia changamoto ambazo amepitia, Wavinya amesema kuna hatua kadhaa ambazo zimepigwa katika kusawazisha hali katika ulingo wa siasa, ikiwemo kutoa mafunzo kwa wanawake na utandawazi ambao umeweka wanawake katika nafasi nzuri za uongozi. Amesema mojawapo ya mambo yanayorejesha nyuma hatua hizi ni mila na tamaduni.
We know the major constraints that create disparities that put us in the periphery of participating in public affairs. Top in the list are the gender-based stereotypes, cultural factors, what I've just been talking about, yeah, poverty, inadequate education, as well as inadequate exposure. So you coming here, and they also, we will know what you do in your country, you know what we do in our country. So by the time we go back, we are sharpened as women and we know what to do. So this is one way of us learning from each other. It is important to note that decades of studies have shown that when women are empowered to lead, everyone benefits. Never apologize for being a powerful woman. Each time a woman stands up for herself, she stands up for all women. Embrace confidence wherever you go. A confident woman is a beautiful woman.
Kwingineko, sekta ya magari ya uchukuzi.